Yes, wale vya boli, wale wapenda soka, furaha imerejea tena. Sasa muda wa kusogea karibu na remote kuhakikisha kwamba watoto hawakai nayo ni muda wetu sasa. Ligi kuu mbalimbali zinaanza kurejea na leo barani Ulaya tunafahamu kipute kinaanza, La Liga inaanza, lakini ligi pendwa EPL inaanza, Ligi 1 kule Ufaransa pia kivumbi kinaanza. Kwa hiyo ni moto kweli kweli, lakini tunatazama ligi kuu ya England leo, tunatazama imekujaje, imekuja na sura mpya, mtaipenda. Yaani sasa hivi mtu akichukua bingwa kwa uchukua kweli yani. Yaani hakuna yale mambo bana sijui iko hivi, hapana. Bana kuna mabadiliko matano makubwa sana ambayo yametangazwa kuelekea kuzinduliwa kwa EPL siku ya leo. Badiliko la kwanza kabisa ni ile sheria ya kuulinda muda, kuutunza muda, time wasting rule, kwamba goalkeeper kama atakaa na mpira zaidi ya sekunde 8 kabla ya kurusha mchezoni itatokea adhabu. Adhabu itakuwa ni kona. Sasa kuna wale magolikipa wanajiamini kwamba ukishika ngoma unalala nayo tu, zikipita sekunde 8 imekula kwako, inakuwa ni kona na inakuwa ni adhabu kwenye kuelekezwa kwa timu yake. Kwa hiyo magolikipa hivi sasa watasave sana muda. Sheria ya pili ambayo ama mabadiliko ambayo mengine wamekuja nayo EPL ni kutakuwa na mahojiano wakati mechi inaendelea. Kituo ambacho kina haki za matangazo ya ligi ya England kitakuwa kinaendesha mahojiano wakati mechi inaendelea, hasa mchezaji anafanya mabadiliko. Nafikiri wale ambao mnafuatilia La Liga mlikuwa mkiona hiyo, wakati mechi inaendelea mtu ametoka anaitwa pale kwenye vyombo vya habari anazungumza. Kwa hiyo na EPL wamekuja na hiyo sheria pia ya kuelekea katika msimu ambao unaanza leo siku. Leo ni Bournemouth na Liverpool katika uzinduzi wa EPL. Lakini badiliko la tatu ambao pia lipo katika EPL msimu huu ni kwamba marefa sasa watakuwa na kamera maalum ambao wanazivaa mwilini, ref cams unaweza kuita hivyo, ambazo hizi kwa wale ambao walishuhudia michuano ya kombe la dunia pia zilionekana. Na cha kusisimua zaidi ile ambayo mlikuwa mnaitamani maamuzi ambayo VAR kwa wanachungulia imekuwaje. Sasa hivi refa akishapata majibu pale anakuja anawatangazia watu pale, umati unasikia kupitia sauti kubwa uwanjani kama wanavyofanya kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo kwenye EPL nayo msimu huu tutashuhudia hilo ambalo linatokea. Lakini kingine ambacho kimefanywa mabadiliko katika EPL ni ile double touch. Mtu amekwenda kupiga penalty anafanya double touch. Mtakumbuka tukio la Julian Alvarez Madrid na Atletico Madrid, mtaikumbuka ile double touch. Sasa hivi kama ukufanya double touch, unaenda kupiga penalty ukagusa mpira mara mbili alafu ukafunga, utarudia ile penalty. Hakuna msalia mtume, utarudia ile penalty. Lakini kama ukikosa inakuwa ni faida kwa yule ambaye alikuwa anaathirika na ile penalty. Kama Man City alikuwa anapiga penalty kuelekea Arsenal, Haaland akafanya double touch alafu akakosa ile penalty, Arsenal watapata indirect free kick. Lakini kama Haaland atafunga, Haaland atalazimika kurudia ile penalty kwa sababu kafunga penalty haramu. Badiliko la tano hii lazima iwaume. Nafikiri watu wa mpira wanafahamu inapokuwa inakwenda kupigwa faulo kuna tabia watu wanajipanga wakati mtu inakuja kupigwa faulo, watu washatanda mikono, mwingine anakukumbatia, anafanyaje, afu ikitokea kama refa akisema faulo, mama aenda kwenye VAR anaanza kwenda kuangalia, anasema kwamba lakini mpira ulikuwa bado hujapigwa, lakini si mpira ulikuwa ushatoka kwenye position. Sasa hivi kama inaenda kupigwa faulo alafu ukatangulia kwanza kukumbatia watu ama ukaweka mikono yako ukatanda njiani, kinachotokea pale refa anaweka kwenye 18 pale, anasema hiyo ni penalty. Kwa hiyo wale mabeki sasa ambao wao faul ikipigwa hawakai kwenye kumkaba mtu, wao wanakumbatia, yani anakuhaga na kukumbatia wakati shughuli inaendelea. Wale watakumbana sana na sheria hizi, na ambacho kinatokea hapa ni kwamba refa anaweka penalty, unaadhibiwa. Na kuna kuongezea kwenye ile sheria ya kwamba inapotokea issue uwanjani, inatokea changamoto uwanjani, wachezaji sasa hivi wamepigwa marufuku kuzungumza. Kama wewe sio nahodha, hauruhusiwi kumfuata mwamuzi na kumwambia chochote kinachohusiana na matokeo ya uamuzi. Eti hujaridhika kwamba ile sio penalty, unamfuata mwamuzi unamwambia ile sio penalty, haikubaliki. Na kama ambaye atafanya kama nahodha ni goalkeeper, basi wewe ambaye uko pale bench na pengine nahodha msaidizi ama ni mchezaji una nafasi kubwa na ushawishi mkubwa, ndiye ambaye utalazimika kuongea na mwamuzi. Lakini kama uko uwanjani na wewe sio nahodha, huruhusiwi kufungua kinywa chako kwa mwamuzi. Ukifungua tu kadi ya njano inakuhusu. Mtakoma sana. EPL imekuja kivingine. Shusha ubashiri wako, nani anakwenda kuchukua ubingwa msimu huu, top 4 ni ipi? Lakini pia nani anashuka daraja? Watu wanataja Manchester anashuka daraja. Je, utashuka?